Wanafunzi wote watakaokuwa wanarejea shuleni kwa muhula wa kwanza hapo kesho kila laheri. Na tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kuwa kamishna wa kaunti ya Turkana Jacob Ouma amewahakikishia wazazi, walimu na wanafunzi usalama wa kutosha huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho. Akizungumza na wanahabari ofisini mwake, kamishna huyo amesema kuwa maafisa wa polisi wamepiga doria katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo ili kuhakikisha usalama umeimarishwa vilivyo.
Wananchi wanapofungua shule, watoto wanapokwenda shule, wafanyabiashara wanapoleta mali yao, wawe huru kufanya biashara yao, kwa sababu mimi nawahakikishia usalama katika hiyo barabara. Mbali na biashara katika hiyo barabara na usafiri, tunawahakikishia usalama katika Lodwar na Turkana yote, na tutapambana na hali yoyote vilivyo. Hiyo ndiyo kazi yetu. Tangu enzi ambazo tumekuwa na sikukuu, tuko na continuous patrol, kuna doria ya regular police na pia kuna doria ya special forces kuhakikisha kwamba hilo eneo limedhibitiwa. Na tarehe 18 tuliweza kupitia kwa ripoti na taarifa kutoka kwa wananchi na ambao tunawashukuru sana, tuliweza kumkamata bwana mmoja ambaye
Na wanafunzi, walimu kwa wazazi wakiendelea kusherehekea matokeo ya KCSE, shule za kaunti za Kisii zimeendelea kutawala nafasi za mbele licha ya kutoandikisha matokeo bora miaka ya awali. Takriban wanafunzi 90,000 watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu tofauti humu nchini chini ya ufadhili wa serikali. Shule ya upili ya Ibacho katika eneo bunge la Masaba Kusini iliandikisha gredi ya pointi 7.053 katika mtihani wa mwaka jana kutoka pointi 4.6 katika mtihani wa kitaifa wa mwaka 2020. Wanafunzi 87 kati ya 153 wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu vya umma humu nchini kutoka shule hii. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Philip Ochoi, shule hii ya Ibacho imeongeza pointi maradufu kwani idadi ya wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu ni mara tatu ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
We are happy as a school that we have received all our KCSE results of our students who sat for their examination last year. And we are happy and we thank God that the students have greatly improved and have made us proud compared to the previous performance, where we had the previous performance of a mean of 4.6, and now we have an improvement index of 2.6, and now we are at 7.05.
Mwalimu Ochoi amehakikishia washikadau wa shule hiyo kuwa wataendelea kuboresha matokeo yao kupitia kuhimiza nidhamu na bidii miongoni mwa wanafunzi.
Thank God for the cooperation that has been exhibited, and it was we realized with my colleagues, the teachers, the non-teaching staff, the parents, the Parents Association, the Board of Management, and the community of Ibacho High School. The students were equally disciplined, they were committed to do their work, and we believe that in future even we will shall improve more than we have done. So the parents and the stakeholders, we assure them that this is a school to be. It's a school that is in an upward trajectory where discipline is the order of the day, order, hard working, and all that. Performance does not just come, it has to be earned.
Naam, tukiangazia